Mtandao. Mungu abariki pia wale wako nyumbani. Hebu ambia Mungu bariki wale ambao wako nyumbani. Na tunaanza ibada yetu moja kwa moja. Kanisa letu linaitwa Hema la Maombi, na siku ya leo ni siku nzuri ambayo tunafaa tulipatiane neno la Mungu na tumshukuru. Tumetoka katika kipindi cha kuomba, kumuita Mungu na kumulilia kwa ajili ya mambo tofauti tofauti, na Mungu ni mzuri kwa sababu anasema wakati tunapopitia mambo mazito ako pamoja nasi. Bwana asifiwe. Nataka uambie mwenzako karibu katika neno la Mungu la siku ya leo. Amen. Na neno la Mungu la siku ya leo ni neno la ajabu ambalo litakuweka nguvu na ukose ama uache kujidharau. Bwana asifiwe. Mara mingi watu wanadhaningi Mungu anatumianga wale watu wazuri peke yao, ama anachaguaga ile familia iko na watu wazuri peke yao. Bwana asifiwe. Leo ninataka kukuchallenge, kukuambia kwamba Mungu haangalii kwamba familia yako venye ni mzuri sana ili akuja kuchague. Kuna watu walichaguliwa katika familia mbaya sana na Mungu akaamua kuwatumia, kwa sababu Mungu wakati anapotaka kufanya jambo ni kuchagua na chagua chenye anataka kukitumia, aidha kiwe kibaya ama kizuri. Amen. Na mara mingi unapata hata anachagua watu wenye hutarajii. Hapa kuna jamaa mmoja alichaguliwa, akashangaa hata yeye mwenyewe mpaka akaweka tashwishi kama Mungu kweli ako pamoja naye. Bwana asifiwe. Ni kama wewe saizi Mungu akutokelezee akwambie nataka kukutumia, uanze kuona ni kama haufai. Kuna wenye walikuwa kama wewe na pengine hata walikuwa wabaya zaidi kuliko wewe. Bwana asifiwe. Hata nimekumbuka mmoja kumbe aliwahi tumia, alikuwa mtu mbaya sana, ni Sauli. Sauli, hatumuongelei Sauli leo, tunamuongelea mtu mwingine tofauti. Alitumiwa na Mungu na alikuwa mtu mbaya sana. Hakukuwa mtu wa kupendeza. Kama ni wewe ungeambiwa ungesema hutaki maneno yake. Bwana asifiwe. Leo hatuongelei kuhusu Sauli, tunataka tuongelee kuhusu jamaa mmoja anaitwa Gideoni. Bwana asifiwe. Kitabu cha Waamuzi 6 tuanzie 23, 24 na 25. Na inasema hivi, Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hautakufa. Amen. Mara mingi wakati wewe ni mtu mbaya na Mungu ameamua kukutumia, Mungu atakapokuja kwako afanye ishara kidogo uone ni Mungu, utastuka kwanza, ushindwe, ai, kumeendaje Mungu anataka kunitumia? Utastuka ama utadhania Mungu amekuja kukumaliza. Mungu sasa akaongelesha yule jamaa akamwambia usistuke kwa sababu hautakufa. Judges ndio waamuzi. Waamuzi ndio judges. God bless you kwa mwenye ametaja jina judges. Waamuzi ni judges. Mstari wa 24 inasema hivi, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu. Hapo akaita jina lake Yehova Shalomu. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. 25, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, akaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Amen. Huyo ni brother mmoja alikuwa anaitwa Gideoni. Gideoni historia yake kidogo pengine hauijui. Gideoni baba yake alikuwa muomba sanamu mmoja mkubwa sana. Alikuwa kasisi mkubwa sana wa watu ambao wanaombaga miungu. Na akawa na kijana ambaye anaitwa Gideoni. Siku moja kukawa na vita kubwa sana baada ya Mungu kukasirika sana na nchi ya Israeli. Na Mungu akawa ako na hasira na Israeli. Wakawa wanapitia maisha magumu sana kwa sababu waliwaachiliwa maadui zao wawachape, wawagongagonge venye wanataka. Bwana asifiwe. Na wale maadui wao wakawakalia na wakawa kweli kabisa wanawanyorosha vita kweli kweli. Bwana asifiwe. Na vita zile zilipokuwa zikiendelea, siku moja malaika ama Mungu akiwa mbinguni, kawaida yake huwa anawahurumia watu wake. Hakuna kitu kizuri kama kuwa mtu mzuri mbele za Mungu. Hata wakati unaingia katika shida, Mungu huwa bado anakukumbuka tu. Hata kama Mungu alikuwa ameamua kukugonga vita, dakika ya mwisho anakukumbuka tu na anakurudisha katika laini yake. Bwana asifiwe. Ndio nilikwambia usikuwe mtu wewe wale wakujaji watu kusema huyu ni mtu ni mbaya sana, kwamba ni kama Mungu sasa hawezi mtumia tena. Unaweza kuwa mbaya leo, lakini baada ya siku kidogo, mwezi moja, mbili, tatu, mwaka, ukuwe mtu mzuri sana na Mungu akupende. Bwana asifiwe. Sasa vita wakawa wamewachiliwa wapigwe na maadui zao ambao walikuwa wanaitwa nani? Wacha nikusomee hapa 11. Aya, ni hapo tu Waamuzi 6:11, nimerudi juu kidogo. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri na mwanawe Gideoni. Alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Wamidiani ndio waliokuwa wakinyorosha wana wa Israeli. Mungu akawaachilia wana wa Israeli wachapwe na Wamidiani vizuri kabisa. Bwana asifiwe. Gideoni alipokuwa akipepeta ngano, alikuwa anajaribu kuisiaga ili aifiche kwa sababu vita ilikuwa imekuwa chache. Sasa ni kujaribu kuweka hakiba ili vita zinapoendelea apate ya kukula. Akiwa anapepeta ile ngano, malaika wa Bwana, hapo 12 nasema hivi, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa. Akamuita shujaa. Na unasikia ni kijana ya nani? Ni kijana ya mwomba sanamu mmoja mkubwa sana katika ile nchi. Gideoni akamwambia, ee Bwana, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Gideoni akaamua kuongea kwa sababu aliona malaika na akaona kabisa huyu sio mtu wa kawaida, na sauti akaisikia ikimwongelesha. Akauliza Mungu, kama wewe ndio unaniongelesha, kwa nini umetuachilia tupigwe na hawa Midiani kiwango hiki kweli? Lakini Mungu akamwambia usijali, kwa sababu wewe hautakufa, na akamuita shujaa. Yaani Mungu ameamua kumtumia sasa. Mungu, ukisoma maandiko hapo hivyo utapata Mungu akamwambia yu Gideoni, mimi ninataka sasa wewe ndio utakuwa mwokozi wa nchi ya Israeli. Lakini yule jamaa, ishara ya kwanza aliyoifanya alipoona huyu ni malaika, aliambia malaika, hebu kwanza nikuletee kitu ukule kwanza. Na hii kitu ya watu ambao wanamkaribisha malaika kwa Biblia imeongelewa mara mingi sana. Gideoni ni kati ya watu ambao alimkaribisha malaika baada ya kugundua sio mtu wa kawaida, na akampa, akachinja kondoo nzuri sana ambayo imenona na akamletea ikiwa na vitu mzuri mzuri ya kukulanisha. Na yule malaika alipoletewa, kwa sababu Gideoni alimwambia yule malaika, niongoje tu kidogo nikutengenezee kitu kule kwanza. Malaika akamwambia ni sawa. Na Gideoni akamwambia yule malaika, na tafadhali usiondoke. Naye malaika akamhakikishia, sitaondoka, nitakuongoja. Akaenda akachinja kakondoo haraka haraka akamletea kakiwa ready kukuliwa. Alipokaweka pale, kuna mawe ilikuwa hapo, akakawekelea mawe. Malaika kwa sababu hakukuwa na time ya kukula, yeye alikuwa ameleta ujumbe kwa huyu jamaa kwamba Mungu anataka kumtumia. Alipoweka hapo, malaika yule alikuwa na kitu kama kijiti. Watu wa Mungu wanaongozanga wanakuwa na kijiti. Ukiwahi ona hata mfalme mwenye ameshika kitu kama fimbo kama Moi, inamaanishaga ni kiongozi. Amen. Kiongozi, hata chifu unaonaga ameshika kamiti fulani, inamaanishaga yeye ni kiongozi. Bwana asifiwe. Yule malaika na ile kijiti yake akaguza ile chakula aliyeletewa hapo na ikawekelewa kwa mawe. Kufumba na jamaa kuangalia, aliona chakula zimewaka moto na hakukuwa na kiberiti yote ambayo imetengenezwa. Unajua moto wa kitambo ulitengenezwa kwa njia mingi sana ili moto upatikane. Lakini malaika aliguza tu ile chakula. Alipoguza ikawaka moto katika ule mwamba na ikateketea kabisa. Na malaika akaondoka akaenda. Hapo ndipo Gideoni aliona kumbe kabisa huyu ni malaika, huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni Mungu mwenyewe. Akasema mpaka yeye mwenyewe, hakika leo nimeona Mungu kwa macho yangu. Bwana asifiwe. Lakini naye Mungu akamdhibitishia, kwa sababu unajua inasemekana ukimwona Mungu unaweza kukufa. Mungu akamwambia Gideoni, usistuke kwa sababu hautakufa. Umepitia mambo makubwa sana, nchi imekuwa na vita, lakini haukufi. Na ninataka kukutumia wakomboe wana wa Israeli. Ndipo Gideoni akamwambia Mungu, hakika kama ni wewe, akamwambia ninataka niweke maji hapa, niweke ndoo mbili hapa za maji, na sitaweka maji ndani. Nikikuja asubuhi nipate ya upande huu umeweka maji, nitajua ni wewe unanena na mimi, na nikipata hujaweka nitajua sio wewe. Haya, Gideoni akaenda akalala. Alipokuja asubuhi akapata upande yenye alisema maji iwekwe, akapata kuna maji. Akaambia Mungu, sasa ninataka sasa ibadilike, nataka kesho asubuhi nikiamuka nipate hii haina maji, lakini hii iko na maji. Alipoamuka asubuhi akapata ishara ile imetendeka, akaamini kweli ni Mungu anataka kumtumia, na akaambia Jehova ni asante. Maandiko inasema akamtolea dhabihu. Bwana asifiwe. Pale penye tumesoma ati akaenda akachinja ng'ombe wa pili wa baba yake, kwa sababu baba yake alikuwa muomba sanamu, ili atengeneze madhabahu mpya, Ama atengeneze, tunaita nini? Atengeneze dhabihu mpya ama anga mpya kwa maisha yake. Ikabidi atoe dhabihu. Akatoa ng'ombe wa pili wa miaka 7, akamchinja na akamteketeza na akamtolea Mungu kama sadaka ya ajabu. Bwana asifiwe. Na pale inaonyesha kwamba kumbe dhabihu ama madhabahu yanafunjagwa na madhabahu mengine. Bwana asifiwe. Wewe pengine unataka kuvunja madhabahu, unajua pengine kwenu kuna mahali pale chini jamaa anajitetea, anaambia Mungu, unajua mimi kwetu kitu ya kwanza sisi ni maskini sana. Sisi kitu ya pili, mimi ni mtu ambao ni wa mwisho kwetu. Nimezaliwa nikiwa mzaliwa wa mwisho. Na kupata mtu mzaliwa wa mwisho kama amebarikiwa, mara mingi mzaliwa wa kwanza kuliaminika ama kunaaminikana yeye anabarikiwango. Sasa akaambia Mungu, utanitumiaje nikiwa mtu wa aina hii? Familia yetu ni familia maskini kuharibu sana, mimi tena ni mtoto wa huko katikati, hata sio mtoto, ni mtoto wa mwisho. Na kulingana na program mtoto wa kwanza ni anabarikiwango. Lakini Mungu akamwambia hiyo yote usijali, nitakutumia. Mbinu yenye alitumia ya kwanza ni kumtolea Mungu dhabihu. Akamtolea Mungu dhabihu ili atengeneze madhabahu mapya ama akuwe na anga mpya ya baraka. Bwana asifiwe. Na alipofanya hivyo Mungu akakubali ile sadaka yake. Bwana asifiwe. Hapo inatuonyesha nini? Wakati unapitia mambo magumu pia ni vizuri kujua historia yako. Kwa sababu chenye kinafanya afanye hii yote, maandiko inasema pale penye tulisoma kwamba aliitoa ili avunje madhabahu ama madhabahu ambaye baba yake alikuwa ameipanda ya kuomba sanamu. Unasikia baba yake alikuwa muomba sanamu. Kwa hivyo ndio yeye sasa apande madhabahu mpya, ilibidi atoe dhabihu. Bwana asifiwe. Dhabihu hii ni ya kuvunja ile madhabahu ya kuomba sanamu, yeye akuwa ametengeneza madhabahu mapya kwamba ya kumwomba Mungu ambaye anafaa. Bwana asifiwe. Na kutoka pale Mungu akamtumia sasa na akamfanyia kazi ya ajabu sana, na akawa mtu ambaye anafanya kazi nzuri mpaka ikaandikwa katika Biblia. Bwana asifiwe. Hebu imagine mtoto wa mtu mwenye anaomba sanamu, lakini Mungu ameamua kumtumia. Hakukuwa mzuri. Hata wewe inaweza kuwa kwenu wewe sio mzuri, familia yenu sio watu wazuri. Hata wewe pengine uko tu katika, kwa sababu wakati umezaliwa katika familia ile mbaya, unahesabiwa ukiwa mtu mbaya pia. Kwa hivyo unahesabiwa nyinyi mnaombaga sanamu. Ukifuata historia ya mambo ambayo zinafuatanaga, unapataka inahesabiwa kwa hivyo. Lakini Mungu haezi, sio lazima afanye hivyo venye mtu unafikiriaga. Bwana asifiwe. Mungu anaweza kukutumia hata ukiwa katika, ama ukitoka, hata kama umetoka katika familia mbaya zaidi. Unaweza kuwa umetoka familia ya wezi, unaweza kuwa umetoka familia ya wachawi, unaweza kuwa umetoka familia ya watu ambao hawampendi Mungu, hata hawataki kusikia Mungu mbele yao. Lakini wewe Mungu amue kuja kukutumia, na wewe ndio utabadilisha ile madhabahu ambayo wanakuwa nayo. Bwana asifiwe. Lakini kitu ambacho tumeona hapa, inafaa ujue jinsi ya kuvunja madhabahu. Amen. Jinsi ya kuvunja madhabahu. Ni mara ngapi wewe umewahi maisha yako useme pengine mimi kwetu tumekuwa maskini kama yeye venye jamaa alisema. Tumekuwa maskini, sisi ni maskini, sisi hakuna mtu wetu hata mmoja aliwahi faulu. Ni siku gani wewe uliwahi nyamaza ukasema nitatoa dhabihu ya kuvunja hii jambo la umaskini katika maisha yetu, ili mimi Mungu anihesabu nikiwa kitu tofauti? Haujawahi fanya. Huyu jamaa tumeona alifanya, alitoa dhabihu. Amen. Alitoa yule ng'ombe akamchinja na aka make sure ametoa dhabihu na Mungu akaikubali. Na ukubali ama ukatae, kutoka hapo sasa akapata kibali. Na maisha yake mpaka ile yenye alikuwa anasema kwamba yeye ni mtu maskini, kwao ni watu maskini. Sasa mambo yake yakabadilika. Amen. Hapa inatuonyesha wakati tunavunja dhabihu ama jambo lenye limepandwa kwa maisha yetu, tunaweza vunja jambo lile na maisha yetu ikuwe sawa. Hata kama tulikuwa kwa familia ambayo inaonekana haifai, tunaweza vunja. Mara mingi ukiona tunajitolea kwa kazi ya Mungu, tunajitolea hata kwa fedha zetu kufanya kazi ya Mungu, kujitolea hata kusaidia jambo lenye linatakana lisaidiwe katika hekalo la Mungu. Mara mingi hatuifanyi kwa sababu tuko na fedha mingi za kufanya vile. Tunaifanya kwa sababu tunajua kuna madhabahu ama kuna dhabihu ama kuna mambo tunavunja zenye zilipandwa huko nyuma. Pengine familia zetu zilikuwa familia ambazo hazikuwa zinampendeza Mungu. Ni familia ambazo zilikuwa zinaomba pengine sanamu. Ni familia zenye zilikuwa watu wabaya. Ni familia zenye hata Mungu akinyamaza hivi hangewahi fikiria atakuja kubariki mtu mmoja wa ile nyumba. Lakini wewe ukikuja na mbinu mpya ujue, oh, kwetu mababu na mababa walikuwa wanaombaga sanamu, hawakuwa wanamjua Mungu. Sasa wewe unafaa ujue venye utafanya. Jitolee kutoa dhabihu, jitolee. Toa dhabihu yako katika hekalo. Ambia Mungu, hili naitoa kwa sababu ya kuvunja maisha ya umasikini, maisha ya shida, maisha ya magonjwa. Watu kwa kwetu wanakufanga wakiwa na miaka 30. Mimi nataka nivunje hii kitu ambacho kilipandwa katika familia yetu, nikuwe kiumbe kipya na Mungu unitumie. Na hakika hakuna mtu mwenye aliwahi toa dhabihu aliwahi Haibishwe na Mungu. Bwana asifiwe. Kutoka yule uzao wa kwanza ambao ni wa Adamu, Kaini alipotoa na Abeli akatoa dhabihu, Mungu akakubali dhabihu ya yule Abeli. Bwana asifiwe. Abeli hata kama alikufa, wacha nikuambie leo hii, na niliwahi kuambia tena, hata kama Abeli alikufa, spiriti yake bado iko na inakuwa imebarikiwa. Bwana asifiwe. Alibarikiwa akiwa amekufa. Unaweza shangaa atabarikiwaje kama amekufa? Kubali ama ukatae. Kama kuna jambo linafanyanga wale watu ambao wanaonaga ni watu wa kujitolea, hata katika nyumba ya Mungu, ati mtu hawezi ogopa kutoa elfu, hawezi ogopa kutoa 5,000, hawezi ogopa kutoa 10,000 kwa kazi ya Mungu. Mtu yule wakati ametoa, spirit ambayo anakuanga nayo automatic ni spirit ya Abeli. Amen. Na wakati amefanya kile kitendo, Mungu akiwa juu, kwa sababu ya kukumbuka Abeli alivyofanyiwa baada ya kutoa dhabihu ambayo ilikuwa nzuri. Sasa Mungu anakubariki kwa sababu ya hiyo spirit ambayo uko nayo. Kwa sababu ile spirit sio ya Kaini. Kaini alikuwa ungiver. Alikuwa mtu mwenye hapeani. Bwana asifiwe. Alikuwa mtu mwenye hakuwa anajua kujitolea. Alikuwa mtu mwenye alikuwa na wivu wa kutoa. Amen. Na watu wote wenye wako na wivu ya kutoa pia kwa kazi ya Mungu ama kutolea Mungu dhabihu, spirit yenye ambayo inawafuatana ni ya Kaini. Hawa watu hakuna siku wanafaulu. Bwana asifiwe. Utapata wako na tushida zenye tunawafuata, utapata mambo zao zenye wanataka zifunguke hazifunguki. Kwa nini? Kwa sababu spirit ambayo inawaandama ni ya nani? Ni ya Kaini. Lakini wakati umekuwa the best giver, mtu mwenye anatoa dhabihu ambayo inampendeza Mungu, spirit ambayo inakuandamana na Mungu akiwa mbinguni anaonanga Abeli ndani yako. Bwana asifiwe. Na sababu inafanya akubariki na haezi kukuhaibisha ni kwa sababu hajawahi sahau kwamba Abeli aliuliwa kwa sababu ya kufanya kitu kizuri cha kutolea Mungu dhabihu ambayo ilikamilika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo njia nzuri ya kujua Mungu kwamba anakumbukaga watu ambao wanajitolea, watu ambao wanatoa dhabihu zao, watu ambao wanajitolea kwa kazi ya Mungu. Unajitolea, unasema mimi nitakuwa nikifanya jambo fulani kanisani, mimi nitakuwa nikifanya hivi na hivi. Bwana asifiwe. Dhabihu ziko za aina mingi. Waweza kosa kujitolea fedha, ujitolee na jambo lingine. Waweza kuwa umebarikiwa na fedha, jitolee na hizo fedha pia. Waweza kuwa umebarikiwa na mashamba, jitolee kwa ile kitu ambacho umelima. Kwa sababu watu wengi wanaasiu Mungu hiyo kitu sana. Pengine wewe ni mtu mkulima, umevuna gunia kama 20, lakini hauwezi toa gunia 2 uletee kwa Mungu. Ati kwa sababu pengine ni maharagwe umetoa 20, kama rafiki mwingine wangu aliniambia amepanda maharagwe ametoa 20 bags. Ati mtu kama huyo upate ametoa 20 bags, lakini kutoa gunia 2 zikuje kwa nyumba ya Mungu ni sawa gunia moja utapata imefika karibu 5,000 ama 7,000. Hiyo ni kama 14,000. Haufai kuona uchungu kujitolea zile hizo, kama ni hizo maharagwe, kukuja kuzileta kwa nyumba ya Mungu, nasema Mungu, ninatoa dhabihu hii kwa ajili ya maisha yangu, umenibariki. Na kama pia kuna mambo ambayo unaonaga inakufuata nyuma, unaambia Mungu, hii dhabihu nimeitoa ili uvunje mambo zote ambazo zinaweza kuwa zikiniandama za huko nyuma, za watu wetu wenye hawakukupendeza, za familia, za watu ambao walikufa na ikakuwa kwamba tutakuwa tukikufa kwa age fulani. Unavunja ile madhabahu. Bwana asifiwe. Jambo lile tuwachake kulibeba kwa urahisi, na ukumbukage siku zote wakati umefanya dhabihu, wakati umejitolea. Dhabihu ni kujitolea kitu chenye Mungu amekubariki nacho, na ukue kama Daudi. Daudi aliwahi taka kupewa dhabihu aende atolee Mungu, lakini akaambia yule jamaa, mimi hautanipea bure, itabidi nigharamikie na pesa zangu ili ile dhabihu ikuwe ni mimi nimetoa, ama ikuwe na nguvu kwamba mimi ndio nimejitolea. Watu wengine hapa hivi, sijui kwa nini wewe unaona ngumu kujitolea yako. Yeye alitaka kupewa free. For example, sasa mtu akupee 100,000 bure tu, atienda tolea Mungu hii pesa. Haufai kukubali. Ama akupee kashamba akwambie hii kashamba nataka nikupatie uende utolee Mungu. Hiyo shamba hata hufai, unafaa umwambie kitu yenye nitafanya. Kama umeamua kumtolea Mungu, hii shamba ulikuwa unaniuzia 100,000, ninataka nikupee elfu hata kama basi nataka nikupee hata kama ni elfu hiyo 100 nikupatie, ama 50,000 nikupatie. Hii shamba nilikuwa ni mimi nimeinunua, ikuwe nimeion. Bwana asifiwe. Ni vizuri kutoa dhabihu ambayo umechokea. Hiyo kitu ambacho unakuwa umechokea, hicho chenye umefanyia kazi, hicho ndicho Mungu anataka. Amen. Hiyo shamba yenye umelima mpaka umechoka mpaka umevuna, hiyo ndio Mungu anataka kwa sababu umeifanyia kazi. Bwana asifiwe. Ukipewa, tuseme umepewa gunia, mtu amekupea free, amekwambia hizi mahindi gunia 10 peleka kwa nyumba ya Mungu. Haufai kuileta kabla hujaigharamikia. Unafaa uambie huyo mtu, umenipea nipeleke kwa nyumba ya Mungu. Sasa fanya hivi, kama kabisa ulikuwa umeamua kumpea Mungu, mimi naye nitajitolea, nitazinunua kutoka kwako kwanza, ndio nizipeleke kwa nyumba ya Mungu. Hiyo inamaanisha sasa ukipeleka kwa nyumba ya Mungu wewe ndio utabarikiwa. Kwa sababu kama utaichukua direct uipeleke kwa nyumba ya Mungu, yule mtu mwenye amekupatia ndiye atabarikiwa. Bwana asifiwe. Usipoigharamikia hakika maisha yako, ama kama kuna dhabihu ulikuwa unataka ama kuna kitu ulikuwa unataka kuvunja kwa maisha yako, laana ambayo iko nyuma juu ya maisha yako haitavunjika.
Haitavunjika. Wacha tu nikwambie ukweli, haitavunjika. Bwana asifiwe. Wacha tujue Mungu venye natakanga, wapendwa. Bwana asifiwe. Wakati tunaongelea jambo kama hilo, ni jambo nzuri sana, kwa sababu ni jambo la kufanya ujue maisha yako yatakaa namna gani. Usikaange kama mtu mwenye ako kwa giza. Ati uko na maisha, unajua kwenu kuna laana fulani, kuna kitu inafuataka watu wenu kwa njia hii ama hii, lakini hautaki kutoa dhabihu ya kusimamisha jambo hilo ama ya kutengeneza jambo mpya kwa maisha yako na kwa maisha ya generation ya watoto wako. Bwana asifiwe. Hebu ona jamaa anatolewa kwa mtu mwenye anaomba sanamu, lakini yeye amebadilishwa na aliokoa Israeli. Kubali ama ukatae, Mungu alitumia Gideon aka make sure Israeli imekombolewa. Aliambia huyu jamaa, nimeweka sasa Wamidiani mikononi mwako, utawachapa kama mtu mmoja hivi. Amen. Yaani ukiwa peke yako utawagonga gonga, wa kweli kama ni mtu kamoja ulikuwa unapigana nako. Akaweka Wamidiani mikononi mwake. Hivyo ndivyo Mungu ataweka mambo zako mbaya mikononi mwako. Yaani unaweza zicontrol, uziue, uzimwage penye unataka, uzimalize mambo zako zote zenye zimekuwa zikikuandama, mambo za shida, mambo za umasikini, Mungu aziweke mikononi mwako, uzicontrol venye unataka. Kuzicontrol venye unataka ni kumaanisha kama ni utajiri ulikuwa unatamani ikuje kwa maisha yako, kama ni mambo ya vifo zenye zilikuwa zinakuja za mapema katika uzao wenu, yako maneno hiyo ikwishe kabisa. Kama ulikuwa unataka maisha yako na ya watoto yako yote ibadilike, itakuwa hivyo kwa sababu Mungu atakuwa ameweka zile maadui ambazo zimekuwa zikikuhangaisha ama zikihangaisha familia yenu, ameziweka mikononi mwako. Bwana asifiwe. Tupigie Mungu wetu makofi mazuri. Pigia Mungu wetu makofi mazuri. Amen. Hiyo ni neno ya kukubariki, neno ya kukuinua, neno ya kufanya ujue Mungu anataka namna gani. Na ninakuambia mara mingi wakati tunaongea kuhusu dhabihu, Mungu anakuwezesha kutoa dhabihu kulingana na nguvu yako. Usiwahi sema yeye huyu anasema tutoe dhabihu na mimi sina uwezo. Hebu imagine hiyo yenye uko nayo unaweza mtolea Mungu dhabihu nayo. Ninakwambia kwa Bible kuna mama alitoa ndururu na zikahesabiwa zikuwa bora kuliko maelfu zilizokuwa zimetolewa na matajiri waliokuwa hapo. Na Yesu akaona moyo wa yule mama ndani. Akaimagine kama tajiri anaweza toa mali yake yote kiwango hiyo. Kwa sababu Mungu haangaliangi hiyo yenye unatoa, anaangalia moyo wako. Yule mama alishangaza Yesu kwa sababu alitoa kila kitu yenye alikuwa nayo. Sasa Yesu akajiuliza swali moja, kama huyu ametoa yote yenye ako nayo, je, huyu tajiri mwenye anatoa 10,000 hapa ama 20,000, akienda ambiwa atoe pesa yake yote aweke kwa nyumba ya Mungu, anaweza? Yesu kwa roho yake ya ajabu akaona hakuna mtu mwenye anaweza fanya kama venye yule mama alifanya. Akahesabiwa kuwa haki ama kuwa wa ajabu kuliko wale watu walikuwa wametoa pesa mingi sana hapo. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anafanyaga kazi. Nikikwambia hivyo najua umeelewa. Mungu anafanyaga kazi hivyo. Yaani kujitolea kwako wacha iwe na uwezo kulingana na uwezo wako. Bwana asifiwe. Kujitolea kwako wacha iwe kulingana na uwezo wako, kwa sababu hivyo hivyo ndivyo Mungu pia anapima. Bwana asifiwe. Juu hawezi lazimisha jambo. Hawezi jilazimisha utoe 10,000 kwa kazi ya Mungu na uwezi hata pesa zako zote pengine ni 2,000. Haiwezekani. Lakini kwa hiyo 2,000 unaweza mtukuza Mungu mpaka ushinde mtu mwenye ako na 100,000. Kwa sababu utapata mtu ako na 100,000 lakini kumtolea Mungu hata 10,000 ama 20,000 ni shida kwake. Yeye anaona hiyo pesa ni mingi sana, naweza peanaje 20,000 kwa kanisa nibaki tinaite. Huyo mtu wewe wakati uko na 2,000 na umetolea Mungu tuseme for example 1500, umeshinda mtu mwenye ako na 100,000 mwenye ametoa shilingi 500 ama 1,000. Umemshinda kwa mbali sana. Mungu akiwa mbinguni anakuhesabu haki kuliko huyo. Kwa nini? Yeye ametoa 2,000, ametoa 5,000 kwa 100,000. Wewe umetoa shilingi 1,500 kwa 2,000, lakini kulingana na Mungu anakuhesabu haki zaidi kuliko huyo. Kwa sababu yule mtu ni mgumu, yule mtu hampendi Mungu, yule mtu hajui maana ya dhabihu, yule mtu hamheshimu Mungu, yule mtu hamtambui Mungu. Anatambua zile zenye ako nazo, hizo pesa zenye ako nazo ndizo anazozitambua. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio unaona pale kuna roho ya Kaini na roho ya Abeli. Abeli sasa alikuwa mtu wa sampuli hiyo. Si ati kwamba Abeli alikuwa na pesa mingi ama alikuwa ati na mali mingi kuliko Kaini, lakini ile design ya kujitolea ndio iliwatofautisha. Ikaonekana Abeli ako na roho mzuri ya kutoa, lakini huyu Kaini roho yake ni ngumu sana. Akiwa na 100,000 anataka atoe shilingi 2,000. Lakini Abeli akiwa na 100,000 anatoa mpaka 70%. Amen. Mungu pale akamhesabulia haki, akaona huyu jamaa sio wa kawaida, anajua maana ya kulipenda. Kwa sababu wakati umemwonyesha Mungu maana ya kumpenda kwake, hapo ndipo anaamua kukuinua kwa njia ya ajabu, kwa sababu amejua wewe sio wa kawaida, wewe sio mwanadamu wa kawaida, uko na utofauti na wanadamu wa kawaida, kwa sababu mwanadamu wa kawaida hawezi jitolea zaidi kiwango hicho. Amen. Hawezi jitolea ati akiwa na 100,000 atoe elfu kama 70 ama 60, aseme mimi wacha nibaki na 30, wacha Mungu hata yeye aitwe Mungu.
Mungu hapo ndipo anakuonanga sasa wewe ni tofauti. Lakini wakati uko na hiyo mia unatoa shilingi tu, unasema ni 2,000 ama tatu. Wewe sasa hata Mungu, hata kama inaonekana kwa macho ya wanadamu watu wataona, hey, watu wengine wote walitoa shilingi 500 500, lakini yeye peke yake alitoa 5,000. Mnaanza kumpigia makofi yeye yako juu sana. Kumbe mbele za Mungu yeye yako chini kuliko nyinyi wote wenye mlitoa hiyo pesa. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anaangalianga. Bwana asifiwe. Na ni vizuri kujua venye Mungu anafanyaga kazi. Na ndio unapata mtu kama huyo mwenye amefanya kitu kama hiyo, ametoa 70%. Amejibakishia kidogo hata saa zingine kuliko ya Mungu. Hapo ndipo Mungu anaanza kubariki huyo mtu mpaka mnaanza kusema alienda devil worshiper. Kwa sababu Mungu anaamua, anasema kama alifanya kitu kama hicho, sasa iko haja gani huyu mtu nimnyime mali ya dunia? Huyu mtu acha nimbariki na mamilioni. Kama anaweza fanya kitu kama hiyo, acha nimpe mamilioni sasa maisha yake ifaulu. Hapo ndipo unapataka maisha ya mtu imebadilika, mnashindwa kwani watu wengine wanapeana Mungu nini? Lakini yule mtu hakika ukifuata maisha yake utagundua huyu mtu kuna kitu special ako nayo. Mungu akikuletea picha yake atakwambia huyu mtu ni tofauti sana. Huyu mtu kuna jambo ambaye ako nayo kwa moyo yake ambaye nyinyi wengine wote hamna. Na ndiposa nimemtumia, ndiposa nimemuinua kwa kiwango chenye hangewahi fika kwa uwezo wake, kwa sababu niliwahi gundua moyo wake unanipenda na unaniheshimu kwa njia ya ajabu. Bwana asifiwe. Tuinuke juu tu tumpigie Mungu makofi mazuri. Hiyo ndio neno la siku ya leo. Ni neno nzuri la baraka. Tuinuke tumsifu Mungu kwa sababu ya matendo yake ya ajabu. Hakika Mungu wetu ni Mungu mzuri, ni